Contact us now.
Kwa majina mimi naitwa Engineer Rafael Mlimaji, meneja wa TANROADS mkoa wa Tabora. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 majira ya saa 9 gari la mizigo lililokuwa linabeba shehena ya karanga zilizomenywa aina ya fuso lilipita katika barabara inayoitwa Bukumbi kuelekea Kahama kupitia maeneo ya Mhurudede kuunganisha Tulole ambao ni upande wa Kahama. Maeneo hayo kuna mbuga ya ulimaji wa mipunga ambao hutumika kulima mipunga na imezungukwa na milima. Hiyo hasa kimsingi sio mto, lakini kulikuwa na mvua zinazoendelea tangu siku za wiki, ndani ya wiki hiyo zilikuwa zikinyesha, kwa hiyo maji yalifurika sana kiasi kwamba yale magari yanayopita humo, na kwa jinsi nilivyoliona gari lile lingekuwa linapita kwenye maeneo ambayo kuna mizani, pengine kabisa lingeweza kuwa limezidisha mzigo, lakini kwa kuwa sheria haziruhusu kwenye barabara za vumbi, basi lilipasua kalvati ambazo zilijengwa miaka hiyo, kwa sababu barabara hii ilikuwa ni barabara ya halmashauri, ililetwa TANROADS kama kukasimishwa ili angalau ifunguliwe iwe inapitika na wananchi. Na barabara hii kwa kipande cha Tabora kina kilomita 24.5 na upande wa Shinyanga kuna kilomita kama 18.78 ambazo zilikuwa chini ya wilaya sasa ya Kahama, ambayo ilikuwa inaunganisha na barabara za mikoa. Kwa upande wa Tabora ndio hiyo Bukumbi mpaka Mhurudede na kutoka Tulole kwenda Kahama ambayo ni pati ya barabara ya Regional Road kuelekea kijiji fulani kinaitwa Chambo. Kwa hiyo gari hiyo baada ya kupasua zile culvert ambazo ni za kizamani kabisa, ziliweza sasa kusababisha kukatika kwa eneo la tuta ambalo lenye urefu wa kilomita 1.2. Kati ya hizo mita 800 ziko upande wa Tabora na mita 400 ziko upande wa mkoa wa Shinyanga. Hivyo basi, katika ukaguzi wangu wa kila siku nilienda katika barabara hiyo tarehe 14, nikafika mita hiyo mnamo majira kama ya saa 7 hivi, ndipo nilipokuta gari lile liko pale na mzigo na axle ya nyuma ikiwa imeshaharibika na kalavati ile ilikuwa ishavunjwa deki yake. Kwa hiyo sasa tukaanza harakati ya namna ya kuliondoa lile ili kusudi tuanze kupafanyia kazi. Tulibahatika siku hiyo hiyo kuliondoa lile gari likawa limeondoka, na tukakusanya nguvu ambayo ni kukusanya makandarasi. Tarehe 15 asubuhi tulianza kusogeza mawe maeneo yale na tukaagiza mtambo. Hatimaye tarehe 16 eneo lile likawa limeshadhibitiwa, na sasa hivi kulingana na hali ilivyo ya tuta na maji yalivyo mengi na tahadhari tuliyopewa, kwa hiyo tumeamua kulinda ile barabara isipate athari kwa kukata maeneo tofauti manne na kupanga mawe ili kuwezesha yale maji yatakayokuwa yameongezeka kupita chini kwa chini, wakati abiria na magari na watu na watembea kwa miguu wakipita juu ya barabara pasipo kusababisha kusimama kwa huduma za kibarabara, kwa sababu watu wa kijiji cha Mhurudede mpaka Bukumbi wanapata huduma yao Kahama, kwa sababu Kahama ni karibu kuliko kwenda mji wa Tabora, kwa sababu eneo lililoathirika lina umbali wa kilomita 108 ndipo ufike Tabora mjini, na kwenda Kahama ni kama kilomita 48. Kwa hiyo mwandishi wa habari, ukiona unajua kabisa watu wengi waliokuwa wanapata athari kubwa ni watu ambao walikuwa wako upande wa Tabora wanaopata huduma Kahama, na sio watu wa Kahama wanaopata huduma Tabora. Isipokuwa barabara hii inapitisha sheheni nyingi zinatoka mikoa mbalimbali ikiwa pamoja na Katavi, Mbeya na maeneo ya jirani, kwa sababu wa uwepo wa wingi wa maghala ya vyakula Kahama ambayo yanahudumia nchi za Burundi, Rwanda, Uganda hata Kenya. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi na watumiaji wa barabara, kwa sababu barabara zetu hizi zina viwango ambavyo vinaruhusu kupita chini ya zaidi ya tani 10 haziruhusiwi. Sasa gari ile ilivyokuwa ikionekana ilikuwa zaidi ya tani 10, lakini sheria hairuhusu kuweka mzani, na kalvati zile zinaonekana zimekuwa ni za siku nyingi, na kwa kuwa sisi tulikuwa tukitoa pesa kuhakikisha kwanza inapitika, ndipo sasa zile kalavati ambazo zilikuwa ziko pale zikihudumia nadhani zilikuwa zishachoka. Baada ya kupata hiyo athari, ndio tukagundua kalavati zile kwanza Zilijengwa zinaitwa precast concrete ambazo ndani yake hazikuwa na chuma. Kwa hiyo bila kuvunjika kalavati huwezi kujua kama kalavati hii ndani kuna chuma au hamna chuma. Sasa tulichojifunza sisi kama TANROADS kwamba hizi kalavati ambazo zilijengwa pale nyingi zimejengwa bila nondo, na design hiyo sio kwamba haifai, inafaa, lakini kwa magari ambayo sio zaidi ya tani 10. Lakini kwa kuwa barabara ile ni fupi, inaokoa kilomita 75, magari mengi yamekuwa yakipita huko tena nyakati za usiku, kwa sababu wanaona wakipita mchana, nadhani wakati mwingine wanaweza wakashtukizwa wakapewa hata mzani wa mkeka kama check up. Ukiangalia pale imefika saa 9 na umbali wa kutoka Tabora mpaka pale ina maana ni kilomita 108. Kwa hiyo mwandishi wa habari unaweza ukaona kwamba gari hilo inawezekana Tabora limepita kati ya saa 6 au saa 7. Inapitika kwa 100% kwa upande wa Tabora, kwa wenzangu upande wa Shinyanga nadhani na wenyewe inapitika, kwa sababu tungekuwa tumeshasikia kwamba haipitiki. Jana rasmi tulikuwa pale katika ile maeneo, bahati nzuri mkuu wa mkoa alitembelea pale baada ya kuwa nilimfahamisha tarehe 15 ile kwamba sitakuwepo kwenye kikao cha RCC kwa sababu naenda kwenye changamoto kama ile, na hivyo waliweza kuniruhusu nikaenda. Kwa hiyo takriban kama ni shida ilipatikana ile tarehe 15 wakati tunajipanga, 14 yenyewe ile wakati tunahangaika kulitoa lile gari na kumobilize mitambo ya kuja kuileta pale, kwa sababu ile tarehe 14 ilibidi sasa tutafute mkandarasi mjini Tabora alete matipa tuanze kukusanya mawe mlimani. Wakati huo tunatafuta mtambo kwa ajili ya kuja kuweka. Kwa hakika mpaka sasa tuligawana namba na viongozi wa vijiji, hususan Mheshimiwa diwani ambaye ni diwani wa kata ya Ishimulwa, ambaye hasa watu wake ndio waliopata athari, kwamba kama kutatokea changamoto nyingine tofauti na hiyo aweze kunipigia, kwa kuwa tu mimi kama manager wa TANROADS Tabora nikiwa nahudumia kilomita 2188.09, ni wajibu wangu kukagua network ya barabara kila siku. Lakini sasa inaweza kutokea leo niko upande huu, upande huu mwingine ukawa umekatika. Kwa hiyo mpaka sasa sijapigiwa simu ya aina yoyote kusema kwamba labda kuna changamoto nyingine yoyote katika eneo hilo au kwenye mtandao mzima wa Tabora. Mimi kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuipa nchi kipaumbele hasa katika mitandao ya kiusafirishaji kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora kwa wakati, na wala hata baada ya kutokea tukio hilo, kwa sababu imani ya Mheshimiwa Rais kwamba matatizo kama haya yanatakiwa yachukuliwe, wala hasikuwa na namna hata ya kujigusa. Niliamua tu kuchukua mitambo na kuanza kazi mara moja, kwa sababu sina shaka na Mheshimiwa Rais. Tutamweleza tu ni nini tumefanyika, na imani fedha hizo zipo na zitatolewa, kwa sababu yeye hapendi wananchi wake wapate shida.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.